Harambee! Kumbe Ndumberi na Kiambu tushaamua. Si mnajua rais wetu wa tano amekaa wapi? Ako wapi? Mnajua majina yake tatu? Anaitwa nani? Ndio wasikie vizuri. Haya, ndio wasikie vizuri. Haya, goja kidogo, ndio wasikie vizuri. Rais wa tano wa Kenya anaitwa nani? Hau nĩ wega mũno andũ a Kiambu, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatwamũkĩra ũmũthĩ. No tana iria itanaria na language ĩno itũ, mũnjĩtĩkĩrie nyambe ndĩmarĩrie Gĩthweri, kwa sababu huwa wanajidanganya, hawasikii hii lugha yetu. Wale wengine tunashindana nao. Nataka niwaeleze wale tunashindana nao, mlianza mukachoma bidhaa za watu wetu wa Mlima Kenya ambao wanauza soko kadhaa kadhaa katika nchi ya Kenya. Tukawaambia muache, mukakuja mukafinyilia wakulima wetu, wakulima wa kahawa, wa majani na wa maziwa, mukawafinyilia. Nyinyi mnapata faida kubwa, wakulima wetu wanaumia. Sasa mumefika kufuga hata viwanda kubwa kubwa za watu wetu wa Mlima Kenya. Juzi mumefuga Keroche. Mimi natoa amri nikiwa hapa Kiambu, by next week hii serikali lazima ifungue Keroche, na kama hawatafungua tutaenda kama watu wa Mlima Kenya ndio wafungue biashara zetu. Na bado tukiwa hapo, kweli hawa watu bana hawana nidhamu. Kama tu wamefikiria wametufanyia madharau ya kutosha, ati wanaenda kulaunch manifesto yao, wanasema kitu ya kwanza watafanya ati ni kunyonga na kuhalalisha na kuban na kufuga wale watu wetu wanauza mtumba, ati wanadharau watu ambao wanavaa mtumba. Mimi nimeuza mtumba pale Thika nikitafuta school fees yangu ya high school. Nataka niwaeleze, kama nyinyi ni wanaume, muguze mtu mmoja wa mtumba, na kama nyinyi ni wanaume, mujaribu kuhalalisha hiyo biashara ya mtumba, mutajua hamujui. Tunataka tuwaeleze, wewe tunashindana na wewe unajijua. You were born in a family of the former vice president. Wewe haujui Mkenya wa kawaida ile maisha anapitia. Hujui nguo ya mtumba hata inanunuliwa wapi. Wewe hujawahi vaa kiatu ya mtumba ama nguo ya mtumba. Wengine wetu tulisoma na vinyasa za mtumba ambazo hata zilikuwa zimejaa viraka. Uheshimu mahasura wa Kenya bwana. Aheshimu mahasura wa Kenya. Hiyo ingine, rais wetu, kwa hii muhula yako ya handshake, bidhaa za zile Wakenya wa kawaida wanatumia, bei yao imeenda juu sana. Gharama ya Wakenya imeenda juu. Unga imeenda juu, gas imeenda juu, mafuta imeenda juu, hata sukari imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Na ndio tunasema hiyo project na hiyo project yao ya kitendawili hatutachagua, lazima waende nyumbani wakiwa wote. We want as Kenya Kwanza to bring down the cost of living, the cost of the basic commodities that majority of Kenyans consume. Na ndio tunataka tubadilishe uchumi wa Wakenya ndio pia waweze kujikimu kimaisha. Andũ a Kiambu twĩ hamwe, tũrauga twĩ Kenya Kwanza, tũrenda bei ya mũtu ĩgwe, na bei ya ngasi ĩgwe, bei ya cukari ĩgwe, na bei. Haya basi, hapo sawa. Sio hasara yako poa, si hasara yako chonjo. Naona hasara yako sawa hapo na shati maridadi kabisa.
Haya, tuendelee. Nĩ tũrenda twĩ Kenya Kwanza tũgũithie bei ya mũtu, tũgũithie bei ya indo iria tũhũthagĩra o mũthenya o mũthenya, tondũ thirikari ĩno kuma hĩndĩ ya ngeithi indo iria Kenya mahũthĩraga nĩ bei nĩ ithiĩte igũrũ mũno, na nĩ Akenya aingĩ marakoma matarĩte, na Akenya aingĩ ngarama ya maica ĩmagũmĩire, na nĩkĩo tũramũhoya na gĩtĩo mweri 9 wa kanana tũikie njamba ĩno thĩinĩ yagĩrie uchumi wa Kenya, mũndũ wa Kenya agĩe kanyamũ mũhuko na ahote gũikara wega. Nĩ twaiguithanĩria? Ngĩrĩkia rĩ, Gatharani githĩ to hakuhĩ na ithuĩ? Gatharani, Gathara-inĩ githĩ ti hakuhĩ na ithuĩ? Nĩ mũkwenda twĩke rehearsal ya William Ruto akĩhĩtithio? Nĩ mũkwenda tũgerie? Tũgerie tũkaigua atĩrĩrĩ, mimi William Samoei Kamau Ruto na hapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasara wa Kenya kama rais wa tano wa Kenya.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.